Mtazamaji mpendwa, hii ni Tumaini katika Tufani TV. Nikualike kwa moyo mkunjufu sana kwa ajili ya tafakari ya siku ya leo. Nikukumbushe tu, ikiwa haujapata kusubscribe channel yetu, tafadhali tembelea channel yetu, subscribe, like, comment na kushare video zetu. Mimi ni Mwalimu Zakaria Bernard William Mtobesya. Basi nikualike katika somo la leo, na leo tutajifunza mambo saba ya kuepuka kwa vijana kabla ya kuingia katika mahusiano ya ndoa. Tuombe. Baba Mtakatifu, muumbaji wetu, one keti juu mbinguni, asante kwa ajili ya siku hii tena, asante kwa neema yako, asante kwa kutulinda na kutupigania. Tunapojifunza mapenzi yako, neema yako iwe na kila mmoja wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu atufundishe. Ndivyo ninavyoomba kwa imani, nikimwombea na mtazamaji wangu kwa jina la Yesu, amen. Yako mambo saba ya kuepuka kwa kijana anayetaka kuingia katika uhusiano wa ndoa. Vijana wengi katika ulimwengu wa leo tumeshuhudia wengi leo wakiingia katika mahusiano, wakiingia katika ndoa, lakini baada ya muda mfupi tunaona ndoa zinavunjika, ndoa zina migogoro, wanalia na wanakata tamaa. Ni kwa sababu tu kuna mambo ambayo hayakupaswa kufanyika waliyafanya, na hatimaye wanapokuwa wameingia katika uhusiano wa ndoa huwa wamechelewa. Jambo la kwanza, usioe ama kuolewa na mtu asiyekuwa na hofu ya Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Wengi wamesema walikuwa ni wacha Mungu, na hakika walipoingia katika uhusiano waliamini kwa ucha Mungu wao, kwa imani yao wangeweza kubadilisha wenzi wao. Mpendwa, nikwambie, wewe sio Roho Mtakatifu. Awezaye kubadilisha roho ya mtu ni Roho Mtakatifu peke yake. Lakini wengi leo walipoingia katika uhusiano walishauriwa, na Biblia inasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini, kama isivyokuwa sawasawa kwa nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Lakini wengi wamekataa kuitii sauti ya Mungu, wamekataa kuitii kauli ya Mungu, wametumia ubinadamu wao, wanataka kutumia akili zao, wanataka kutumia mali zao, wanataka kutumia nguvu zao kubadilisha wenzi wao. Matokeo yake yamekuwa ni nini? Walipoingia, kwa sababu tabia ni kama ngozi, haibadiliki, wengi leo wanaumia. Hivyo cha kufanya na kupendekezea, ikiwa we ni mcha Mungu kweli, nikutie moyo, tafuta mcha Mungu. Njia pekee ambayo waweza kuitumia ni njia ya maombi, kumwomba Mungu akuletee mtu sahihi. Lakini pia tafuta kitu kingine ambacho kitakusaidia kumjua huyu kwamba ni mcha Mungu. Angalia watu wanaomzunguka, lakini pia angalia katika familia anayotokea. Hiyo ni jambo la kwanza. Usioe mtu asiye mcha Mungu. Usiolewe na mtu asiye mcha Mungu, utakuja kulia. Israeli walipitia uzoefu huo wakati waliposhikamana na watu wasiomcha Mungu. Wengi waliasi. Sulemani aliasi, alimwasi Mungu kwa sababu ya kufungamana na wanawake wapagani, hata akaiacha ibada ya kweli. Wana wa Israeli wakati wa Nehemia na Ezra, sababu mojawapo ya uasi wao walifungamana na wapagani, watu wa mataifa. Nini kilipelekea wa Mungu aingilie kati? Nehemia na Ezra walipokuja kusoma Torati wakagundua moja ya sheria za Mungu miongoni mwa sheria za Mungu zilizovunjwa ni kufungamana na watu wasiomcha Mungu katika ndoa. Ndipo Nehemia alisaidia Israeli kufanya matengenezo. Wengi wamenyofolewa macho leo ya kiroho. Habari gani kuhusu Samsoni? Samsoni ni kielelezo cha vijana wengi ambao walizani ya kwamba nguvu zao na uwezo wao waweza kuongoza kwa hekima yao kuingia katika ndoa na wangeweza kutumia nguvu zao kusimamia ndoa zao. Nini matokeo ya Samsoni? Mtu aliyekuwa mwenye nguvu kuliko wote, mtu aliyekuwa ni mtu ambaye mbingu zimemleta duniani ili kuja kuwa mwamuzi wa taifa la Israeli, alianguka tu kwa mwanamke Delila, hata akanyofolewa macho. Wengi kwa sababu ya kuingia katika mahusiano ya ndoa na watu wapagani wanalia. Hatua ya pili ambayo kijana wapaswa kuifanya, kuchunguza huyu naye katika uhusiano, hakikisha awe ni mtu mchapakazi. Nakwambia usioe au kuolewa na mvivu. Usioe au kuolewa na mvivu, utakuja kuniambia. Fikiria, yeye ni mvivu, utakula nini? Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Kama afanyi kazi, mtakula nini? Wewe utavaa nini? Yeye anakuleta kutoka kwenu, ulikuwa unakula vizuri, unavaa vizuri, unapendeza, anakuleta hapa. Fikiria, kama ni mvivu, hazalishi, atakusaidiaje? Utatembea na nguo zenye viraka, utatembea bila ndala, utatembea na ndala zenye shilingi, utatembea na gaguro ambayo utaivaa wiki nzima, maana hakuna sabuni ya kufulia. Ikiwa unatafuta mtu kwamba awe ni mtu atakayeweza kusaidia ndoa yako, ataweza kuihudumia familia yako, sio ndugu zako wanakuja ananung'unika maana chakula hakuna. Hakikisha ni mtu anayezalisha, mtu mchapakazi. Angalia nyumbani kwao, anafanya kazi, anawasaidia wazazi wake katika maisha yake, kuna chochote anafanya cha kuzalisha? Ikiwa hana hicho kitu cha kufanya, muogope kama ukoma. Olewa na mtu anayefanya kazi. Mungu anaagiza katika amri ya 4 kufanya kazi, siku sitafanya kazi, tenda mambo yako yote, lakini anapoamka anakaa vijiweni, anacheza pool table, anacheza karata. Yaani kama kuna vijana ambao hawapaswi kuoa leo na wanacheza kamari, wanaotumia muda mwingi kubeti, maana hayo ni maisha ya uvivu. Mungu anataka watu wafanye kazi, na we binti unakimbia kwenda kuolewa na kijana anayecheza kamari, itakula kwako, maana huko utakako kwenda hizi kamari zitafungwa, kwa sababu amezoea maisha hayo. Utatembea peku, utalala nje, utadaiwa kodi ya nyumba, utakosa hata vocha ya 500. Hakikisha unaoa mtu anayepiga kazi, mtu ambaye ni mwajibikaji, anaweza kuzalisha, akaisaidia taifa, akaisaidia familia, akasaidia jamii. Mvivu ni mtu wa kuogopa kama ukoma. Jambo la tatu, katika uhusiano usitafute uzuri wa nje, usitafute uzuri wa nje. Hakikisha unatafuta mtu mwenye tabia njema, mtu ambaye yeye atakusaidia, mtu ambaye yeye ana tabia njema, ana moyo wa upendo, ana moyo wa huruma, ana moyo wa uvumilivu, ambaye yeye tabia yake hiyo itakuletea we tumaini, uifurahie ndoa yako. Epuka kuolewa na mtu mwenye maneno maneno. Maneno maneno ni kausha damu. Wengi leo wamekuwa na misiba isiyokoma kwa sababu ya maneno yasiyokwisha ndani ya nyumba. Maneno yamekuwa ni viboko vya kuwapiga. Ukikosea kidogo asubuhi mpaka jioni ni maneno. Epuka. Kuna wakati wako rafiki zangu wananiuliza, sasa mimi nitajuaje kwamba huyu ana maneno? Kuna somo moja, ikiwa utaingia YouTube na milango mitano ya mahusiano, lipitie hilo. Kuna hatua moja katika hizo ambazo kwa hizo wewe kijana unapotaka kuoa au kuolewa, wala usitumie nguvu kubwa, maana tulijifunza katika lile somo kwamba wanandoa wengi wanapokuwa wanataka kuingia katika uhusiano huwa wanaficha tabia zao halisi. Sasa cha kufanya, kuna msemo wanasema hata Waswahili, nioneshe rafiki zako nikwambie tabia yako. Sasa usiende mbali zaidi, ukitaka kujua tabia ya huyo anayetaka kukuoa, ukitaka kujua tabia ya huyo unayetaka kumuoa, kama ni kijana wa kiume, nakwambia rafiki, nakwambia kijana, nakwambia we mzazi, ukamsaidie mwanao. Kama kuna mtu anachumbiwa na kijana wako, usihangaike na tabia yake, angalia mzazi wake anaishije, anaongeaje, anafanyaje kazi. Huyo ndiye mwalimu wake wa kwanza, huyo ndiye aliyemfundisha maisha. Kama ni kijana wa kiume, angalia baba yake, yeye ndiye mwalimu wake wa kwanza. Tabia ya baba yake ndiyo tabia yake. Kama baba anagombana gombana, huyu naye atagombana. Nikusogeze karibu zaidi. Hebu angalia wale ambao huwa wanacheza cheza, wanajipigisha mchanga watoto wadogo. Kaa mchunguze, anapokuwa ni binti anafanya, atafanya kama mama yake. Kama ni kuongea, anaongea kama mama yake. Kama ni kijana wa kiume, kama baba ni mlevi, utamwona anaigiza levi kama baba yake. Hiyo ndiyo tabia atakayoishi, maana iliyomkuza na ndiye aliyoiona. Anajua mwanaume kama baba wanafokafoka, naye mtoto atakuwa anafokafoka, maana ajua mwanaume kazi yake ni kufoka. Huo ndio wanaume. Kwa hiyo kijana, unapotafuta mwenzi usihangaike, wengi huwa wanaficha tabia zao halisi. Kwa hiyo jifunze tabia ya mama yake. Yuko mbali, tafuta watu walio kule wakusaidie kujua, watakupa tabia halisi. Vijana wengi leo tumekutana mijini, tumekutana makazini, tumekutana katika pilika pilika za maisha. Nikupendekezee, tafuta mahali ambako wewe utajua huyu ananifaa. Tafuta tabia ya mzazi wake. Jambo la nne, kabla ya kuingia katika mahusiano, epuka kama ukoma kuvutiwa na vipaji. Kuna watu waliolewa na watu kwa sababu ya mionekano. Ana six pack, ana kifua kikubwa, ana miguu ya bia, ana uso mzuri. Nikwambie rafiki, uso mzuri hauleti pesa ndani. Kifua kikubwa Hakileti pesa ndani. Nakwambia hivi, kama ni kijana asikutishe na muonekano wake wa nje. Muonekano wake wa nje hautaleta maendeleo ya familia. Hakikisha unaepuka mionekano ya nje. Kuna watu waliingia katika uhusiano baada ya kuona watu wana karama fulani. Kuna wengine alisema mimi naolewa na huyu kwa sababu anajua kuimba kwaya. Shetani alikuwa ni kwaya master mbinguni. Sasa kama unaingia kwenye uhusiano na mtu wa ndoa kwa sababu ya kipaji chake, hata shetani alikuwa mwimbaji mbinguni. Ninachotaka kukuambia ni hiki, kuimba ni vizuri ndio, lakini Mungu anachohitaji ni utakatifu. Malaika zaidi ya trilioni 50 walifukuzwa mbinguni kwa sababu ya uasi wao. Tafuta mtu mtakatifu. Jambo la tano katika uhusiano, tafuta mtu atakayewapenda ndugu zako, lakini pia tafuta mtu anayewapenda ndugu zake. Ikiwa utakuwa na mtu ambaye hawapendi ndugu zake, na kwambia huyo hatakuja kuwapenda ndugu zako hata siku moja. Kama hayuko tayari kusaidia ndugu zake, wazazi wake, ndugu zake, huyo hatakuja kuwasaidia hata wewe, maana wewe na yeye mmekutana wakubwa. Utakufa ili hali ana hela mfukoni, utalala na njaa ili hali ana uwezo wa kupatia chakula, utatembea peku ili hali ana pesa ya kununua viatu. Naongea na kijana ambaye leo tumekuwa na msisimko, ukiona tu basi ana macho mazuri, basi yani basi tayari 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 utakuja kujuta. Hakikisha unaingia katika uhusiano wa ndoa na mtu ambaye anawapenda ndugu zake. Asipowapenda ndugu zake hawezi kuwapenda ndugu zako. Jambo la sita katika uhusiano, kabla ya kuingia katika ndoa, kijana unaopaswa kufanya, hakikisha kwamba unakuwa na mtu mwenye njozi, mtu mwenye malengo, mtu ambaye yeye anaweza kukusaidia kufikia malengo yako na yeye wewe aweza kumsaidia kufikia malengo yake. Usiolewe na mtu kwa sababu ana television lakini hana vision. Hakikisha unatafuta kuolewa na mtu mwenye vision, maana ukiolewa na mtu mwenye television na ana vision, siku television yake ikiharibika hatapata television nyingine kwa sababu hana vision. Lakini ikiwa ana vision, yaani njozi, ijapokuwa hana television, ijapokuwa hana television, atanunua television kwa sababu ana vision ya kupata television. Maana yake ni nini? Mtu ambaye ana malengo ni mtu mzuri, wewe waweza kumsaidia kufikia malengo yake. Maana wewe unapoingia katika ndoa kama ni mwanamke, wewe ni msaidizi. Kwa hiyo utamsaidia kwa ushauri, utampa msaada wa hali na mali ili afikie ndoto zake. Miongoni mwa mambo ambayo leo yanaikumba jamii nyingi na ndoa nyingi zinapata shida ni kwamba wakati wa kuingia katika ndoa sio wakati wa kupanga. Wakati wa kuingia katika ndoa ni wakati wa kutekeleza mipango yenu. Wakati mnapoingia katika mahusiano ya ndoa ndio wakati wa kutekeleza mipango, si wakati wa kuanza kupanga mambo ya mipango. Mtaishi wapi? Mtavaa nini? Mtakula nini? Mtajenga wapi? Mtazaa watoto wangapi? Mtalea wazazi gani? Mtawasaidiaje? Hayo yanapangwa wakati wa uchumba, ili sasa muone haya, je, huyu mimi na mipango hii yuko tayari kunisaidia? Yuko tayari mimi kufikia mipango yangu na malengo yangu? Ikiwa yuko tayari, manake huyo si mwenzi wako. Bahati mbaya, vijana wengi wamelazimisha kuingia katika mahusiano, wamelazimisha kuingia katika ndoa iyali wana tofauti mbalimbali. Mwisho wa yote, kwa sababu ya tofauti hizo, ndoa nyingi zimekuwa na migogoro na kupendekezea. Kaeni pamoja kabla ya ndoa, wakati wa uchumba, wekeni mipango yenu, kila mmoja aweke wazi mambo yake, anataka nini, hataki nini, atafanya nini, hataki kufanya nini, anataka nini, akifikie vipi, ili kila mmoja haone namna gani anaweza kusaidiana mwenzake kufikia ndoto. Vijana wengi leo wamekuwa na migogoro, wamekuwa na malumbano, wamekuwa na mivutano kwa sababu mnapoingia katika uhusiano wa ndoa, huyu anataka nyumba ijengwe, huyu anataka aanze kufanya kitu fulani, huyu anataka watoto 6, huyu anataka watoto 7. Lakini ikiwa wangekubaliana mapema, tutazaa watoto 7, wanapoingia katika ndoa ni utekelezaji. Ikiwa alisema tutajenga Morogoro au tutajenga Dar es Salaam au tutajenga Shinyanga au tutajenga Kigoma, wanakubaliana. Lakini pia jambo jingine la kufanya, chagueni mapema mahali mtakapoishi. Mnapoingia katika ndoa, si wakati wa kuanza kujadili mahali pa kuishi. Itokee labda ni watumishi ambao mnahamishwa hamishwa, Lakini pia ni wapambanaji ambao mnapambana katika maisha. Mnaposikia fursa ziko mahali fulani, mnakwenda kupambania fursa zenu. Lakini katika yote, pamoja na hayo, hakikisheni mtakuwa na mahali ambako mtakuja kuishi baadaye, maana hamtazunguka milele. Kuna wakati nguvu zitaisha. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, nikupendekezee mambo haya saba yakusaidie kabla ya kuingia katika ndoa, uyafanye ili unapoingia katika ndoa usije ukawa na migogoro isiyokwisha ukasumbua watu. Wengi waliposhauriwa, wengi walipoambiwa, wengi walipoelekezwa, baadaye ya kuyaishi yale walioshauriwa na kuelekezwa, walienda wakapuyanga puyanga, na hatimaye wanawarudia wale wale, wanawarudia viongozi wa dini, wanarudia wazazi wawasaidie. Si wakati wa kusaidiwa katika ndoa, ni wakati wa kuelekezwa namna ya kufikia malengo yenu, si wakati wa kuanza kutatua migogoro. Tuombe. Baba mwema, Mungu wetu, muumbaji wetu, wewe ndio ulianzisha taasisi ya ndoa, na hii taasisi ya ndoa ni zawadi ya pekee ambayo ulimpatia mwanadamu kabla ya dhambi, lakini shetani leo amekuwa akiharibu, na ulileta taasisi hii kama chombo cha wokovu kwa wanadamu, na wewe unachukizwa na migogoro katika ndoa, unatamani watu wapendane, na katika kupendana ndipo mbingu itajidhihirisha katika nyumba hizo. Tusaidie watoto wako, msaidie kijana yule anapokuwa akitafuta mwenzi, msaidie katika kutafuta mwenzi sahihi, msaidie Bwana katika kufikia ndoto yake. Katika yote atafute kukucha wewe, nao ukamsaidie kwa maombi yake kwako anapotafuta mwenzi, ukampe mwenzi aliye sahihi. Naombea wanandoa pia, ziko changamoto ambazo wanakumbana nazo, tofauti zinajitokeza katikati yao, wewe ukawe msuluhishi, ukawe tumaini lao. Bariki watu wote, bariki sisi sote. Aliye mgonjwa, ninaomba Bwana ukamsaidie. Neema yako yatosha unapomfanyia uponyaji. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Bwana akubariki sana.